Yes, karibu sana. Mimi naitwa Mohamed Gawaza na leo hii katika ujasiriamali leo nimekuja na mada moja ambayo inahusiana na biashara na wanafunzi. Biashara na wanafunzi ni mada ambayo nitajadili hapa, na mada hii ni vitu ambavyo viwili vipo tofauti, lakini ni vitu viwili ambavyo pia vina uhusiano mkubwa sana. So katika mada hii mimi nitakufahamisha kwamba nini maana ya biashara na nitakufahamisha nini maana ya mwanafunzi na nitakupa uhusiano ambao unaingiliana kati ya biashara na wanafunzi. Kama unavyoona title yangu hapo juu nimeandika biashara na mwanafunzi. Na vile vile nimekuandalia maswali ambayo unaweza ukajiuliza maswali na wewe unaweza ukajiuliza kichwani mwako. Mimi nimeandaa maswali yasiyopungua manne, lakini yapo maswali zaidi hata ya 100, 200, 300, 400, 500 ambayo wewe unaweza kujiuliza kichwani mwako, je, hii inawezekana kweli? Mwanafunzi inawezekana akafanya hichi kitu, mwanafunzi inawezekana ikafanya hichi kitu, au biashara inawezekana ikamfanya mwanafunzi awe kitu fulani na kitu fulani. So haya yote utayafahamu hapa hapa kupitia YouTube channel hii ya GawazaBrain. Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu GawazaBrain, na channel hii ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kumotivate vijana, kuwafundisha jinsi ya kujiajiri, jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Sasa itakuwa na part 2 yake ambayo itazungumzia biashara zipi mwanafunzi anaweza akafanya ikawa bila shida, bila changamoto yoyote. Lakini part ya kwanza itahusiana na maswali haya ambayo nimekuandalia hapa. Maswali hapo manne tu. Nitauliza maswali haya kisha nitaelezea kwamba je, inawezekana au haiwezekani. Swali la kwanza, mwanafunzi anaweza kufanya biashara? Of course, for me naweza nikasema yes, mwanafunzi can do a business while he is a student. Anaweza akafanya biashara mwanafunzi at the same time, muda huo huo anakuwa ni mwanafunzi. Ni mwanafunzi na bado anawezekana akafanya biashara. Mimi naongea hapa Mohamed Gawaza, mimi ni degree holder, ni mwaka wa kwanza na nimeanza biashara tangu nipo diploma 2017. Nafanya biashara nyingi. Katika mada ya pili nitakuja kufafanulia biashara zipi ambazo nilianza na mpaka sasa naendelea kuzifanya. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza kufanya biashara at the same time muda huo huo akawa anasoma. Na swali la pili, je, wapi anaweza kufanya biashara? Anaweza kufanya biashara mazingira yoyote yale. Inawezekana kama mtaani au ndani ya chuo ambacho anasoma. Mimi mwenyewe nimekuwa ni shuhuda kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanafunzi, nimeweza kufanya biashara kipindi nasoma ndani ya chuo na nikafanya vile vile out of side the campus, nje ya chuo, na nikaweza kufanya biashara. Kwa hiyo mwanafunzi anawezekana akawa fanya biashara na muda huo huo akawa vile vile ni mwanafunzi. Na swali la tatu, hakuna athari katika jambo hilo? Yaani je, kuna athari yoyote ambayo inatokea kama mwanafunzi akaamua kufanya biashara kipindi bado anasoma? Kwa mimi vile vile naweza kusema hakuna athari yoyote, lakini vile vile ipo athari inawezekana ikatokea. Inategemeana kwamba mwanafunzi huyo atajichukulia vipi katika biashara. Kuna muda inawezekana ikamwathiri na kuna muda inawezekana ikawa imempandisha zaidi zaidi, kwa sababu inawezekana akaongezewa ufanisi. Sisi katika tulipokuwa tunasoma diploma tulikuwa tunafundishwa course inaitwa entrepreneurship. So katika entrepreneurship mimi nikawa nachukulia kama ni advantage, najifunza vitu vingi zaidi na vile vitu nimekuja kuviapply katika jamii na vimenisaidia sana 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 sana. Leo hii unanisikia hapa kupitia channel hii ya GawazaBrain, ni kitu ambacho entrepreneurship ambayo nimesoma kipindi nipo chuoni. Sasa hizi wewe unaangalia hapa unapata vitu kama hivi, basi ujue ni kitu ambacho nimesha apply kitu chochote. Kipindi hicho bado unasoma. Na vile vile mwanafunzi huyu huyu inawezekana ikawa na athari upande mwingine kwamba hata amua kuengage moja kwa moja katika masomo. Yeye atakuwa na business, atakuwa busy na biashara tu, basi inawezekana athari. Inawezekana akafeli mitihani, au ikawa athari katika matokeo na ikaweza ikamkosi. Kwa hiyo athari inategemeana na aina ya mwanafunzi mwenyewe na aina ya biashara ambayo mtu anaweza akafanya. Na swali la nne na swali la mwisho tutakuwa tunajadiliana kuhusu je, kuna ubaya kusubiri kama mpaka masomo yakamilike? Sasa yeye akaamua kwamba no, let me wait mpaka masomo yatakapokuwa yamekamilika ndio nianze biashara. Kwa mimi naweza kuambia umechelewa sana. Kwa mujibu wa takwimu zinavyoonekana, baada ya miaka kadhaa kuna watu watakuwa wengi sana na wameshachukua fursa zote ambazo wewe, japokuwa fursa kila siku zinaendelea kuibuka mpya, lakini utaachwa na dunia, utakuwa umeshapitwa na wakati. Biashara unazoziona leo, kesho ukija utakuwa mtu anaifanya biashara, unajiuliza hii nimechelewa wapi? Nimekwama wapi? Nimeyumba wapi? Mwenzako alishaanza jana. Kwa hiyo cha msingi sasa hapa, fanya kipindi bado unasoma. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Kama unafikiri kuna swali lingine nimelisahau hapo la muhimu zaidi, liandike hapo chini kupitia comment na mimi nitakuja kupitia na nitakwambia like. Thank you sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, na kwa wewe ambaye ndio mwanzo unapata video hii, basi angalia sasa, unatakiwa subscribe, unatakiwa share, like, comment na wengine wapate content hii. SeeUnextTime. Thank you.